Shoga, nasi sikaja hapa eti yo dada yake ana shughuli, tununue vijola. Vijola vyenyewe nauza 12,000. Ah, kama nimemgomea mwenzangu, mimi hayo mambo siwezi.
Shogangu, yani wananichekesha wanavyoniambia 12,000. Yaani ndani sina hata 50. Basi wakitaka wafanye sherehe peke yao, mimi sina hiyo 12,000 ya kutoa sasa hivi.
Ndio mimi nawashangaa eti 12,000 wao kuweza. Sasa sikia nikwambie, yani hapa kwenye harusi hatuendi na vijola hatuchukui, hawana cha kutufanya, si ndio wenye maamuzi.
Eh, wakitaka wafanye wenyewe. Hiyo 12,000 kwa usahau, mimi sina yani.
Ehe, shoga nimekumbuka. Yaani nilikuwa nasahau hivi hivi na ubuyu wa moto shoga yangu.
Shoga yangu, hem nipe huo ubuyu kwa maana si hujui yani ni ubuyu gani mpaka sasa hivi sijaujua huo.
Shoga yangu, yani nimepata bwana bonge la bwana. Yani shoga yangu sasa hivi nisikohoe hela, nisipige chafu ya hela. Yani sasa hivi au basi tunaye mimi.
Ah, shoga yangu bana, endelea. Yaani ubuyu umefikia hapa hata unataka uukate. Shoga yangu mimi sikubali, naomba tu nihadisie huo ubuyu na hamna umenifika hapa mimi.
Shoga yangu naye kwa umbea hujambo. Haya, ngoja tu nikwambie, maana wewe ndio udugu wangu. Sasa hilo bwana nilopata sio mrefu, sio mfupi, ana vindevu fulani hivi, afu ana kipara. Shoga, kwa yule bwana nimekaa yaani kwa kisifurukuti.
Hem, rudia tena sijasikia. Umesema ana nini?
Shoga yangu ana kipara, sio mrefu, sio mfupi, yaani wa katikati, afu ana vindevu fulani hivi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mshua Kipara. Kwani vipi? Mbona kama umekasirika? Vipi, haupendi kuona mimi na mabwana nini? Maana na wewe
Hivi unajua mwanaume ni mpumbavu sana. Huyo mwanaume ni mwanaume wangu ambaye nakwambiaga kila siku ananihudumia kwa kila kitu. Leo kaja kukutongoza wewe. Sijui.
Shoga yangu wanaume wabaya. Mi nilikuwa sijui. Alafu kwa nini atugombanisha? Yaani ikawa nani? Yaani kwa utamu gani labda?
Nikwambie kitu shogangu.
Niambie udugu wangu, nitakupinga, nimeshakukosea hivyo. Mshua Kipara, naomba nikuulize. Hivi unanipenda au unipendi? Mbona sikuelewi? Alafu sasa hivi, yani sehemu zako, yani sehemu ambazo tunazokutania zimekuwa hazieleweki. Mtazama kama sehemu ya ajabu kweli. Alafu zamani kuona nichukua naipeka kwenye guest kai restaurant kai. Sasa hivi cheki tunakutana kwenye manguzo kama hivi. Niangukie mimi hapa. Alafu nishakujua sasa hivi unipendi wewe.
Ah ah, ngoja nimjibie kama mjibiaji wa familia. Mshua Kipara anakupenda wewe tu na ana mwanamke mwingine zaidi yako. Hebu jipigie makofi kwanza.
Aileen, mimi nakupenda wewe tu. Na mimi sikufichi. Hata ikitokea fursa ya mimi kukufa kwa ajili yako wewe, mimi nipo tayari. Unanielewa?
Unazidisha uongo.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo unanipenda mimi tu?
Yaani hani, sijawahi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako wewe tu.
Na mimi.
Na kufanyaje?
Jamani, mabibi na mabwana, nilikuwepo mi simo.
We mtoto njoo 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 njoo, unaenda wapi? Wewe si ndio kwa mshauri mwenzako anakupenda. Mtoto mchachu wewe na baba yako.
Jamani dada, samahani, mi mchachu nimekuwa ukwaju. Jamani, sijawatongoza nyie, komeni.
Lo, yaani baba ni mkavu wewe. Unajifanya uelewe unachokifanya na lishati lako jeusi kali ganga la kienyeji. Mindevu kali kahaba sijui iliyotokea wapi iliona yani hili linanikera mimi. Lo.
Shoga yangu usifike mbali. Yaani uda yake hiyo moja. Tumvute kengele mpaka zifike chini.
Kengele tena?
Oh.